Kadiri tunavyoendelea na safari yetu ya mbinguni, ndivyo magonjwa yanazidi hata yasiyoweza kutibika. Korona imekuwa janga linaloteketeza maisha ya wapendwa. Korona imehafifisha hata mataifa yaliyoendelea. Kadiri tunavyoendelea na safari yetu ya mbinguni, ndivyo magonjwa yanazidi hata yasiyoweza kutibika. Korona imekuwa janga linaloteketeza maisha ya wapendwa. Korona imehafifisha hata mataifa yaliyoendelea. Ona maisha ya mwanadamu yanavyopitia mengi magumu sana, hofu imejaa, amani yatoweka, dunia hii yaisha. Wakuu wa nchi hata wataalamu, mataifa yanahangaika, nani atakayetuokoa na hili janga? Ni Yesu pekee. Ona maisha ya mwanadamu yanavyopitia mengi magumu sana, hofu imejaa, amani yatoweka, dunia hii yaisha. Wakuu wa nchi hata wataalamu, mataifa yanahangaika, nani atakayetuokoa na hili janga? Ni Yesu pekee. Dalili hizi tuzionazo ni ishara Bwana wetu yu mlangoni. Tusiishi kwa mazoea kama enzi za Nuhu na hata Sodoma. Korona isiwe sababu hata tukaanza kumsahau Muumbaji. Hatua nyingi zinapochukuliwa, ni vema Mungu wetu awe wa kwanza. Dalili hizi tuzionazo ni ishara Bwana wetu yu mlangoni. Tusiishi kwa mazoea kama enzi za Nuhu na hata Sodoma. Korona isiwe sababu hata tukaanza kumsahau Muumbaji. Hatua nyingi zinapochukuliwa, ni vema Mungu wetu awe wa kwanza. Ona maisha ya mwanadamu yanavyopitia mengi magumu sana, hofu imejaa, amani yatoweka, dunia hii yaisha. Wakuu wa nchi hata wataalamu, mataifa yanahangaika, nani atakayetuokoa na Magumu sana, hofu imejaa, amani yatoweka, dunia hii yaisha. Wakuu wa nchi hata wataalamu, mataifa yanahangaika, nani atakayetuokoa na hili janga? Ni Yesu pekee. Ona maisha ya mwanadamu yanavyopitia mengi magumu sana, hofu imejaa, amani yatoweka, dunia hii yaisha. Wakuu wa nchi hata wataalamu, mataifa yanahangaika, nani atakayetuokoa na hili janga? Ni Yesu pekee. Ona maisha ya mwanadamu yanavyopitia mengi magumu sana, hofu imejaa, amani yatoweka, dunia hii yaisha. Wakuu wa nchi hata wataalamu,